Hivi mwanamke, ni kitu gani ambacho unashindwa kukielewa? Nilishakwambia ukitaka kuja hapa lazima nikwambie, nikupe ruhusa uje. Naomba uondoke.
Hivi Abi, unanichukuliaje mimi? Unanionaje labda? Eh? Mambo mangapi nimefanya kwa sababu yako wewe? Mipango mingapi mimi nafanya kwa sababu yako ili tu nitetee hili penzi? Bado unaniona mimi sifai?
Unanipigia kelele, unanipigia kelele masikoni mwangu.
Bado hujasikia, niache.
Deko, naomba utoke nyumbani kwangu.
Abi, siwezi kutoka.
Deko, toka.
Sitoki.
Toka.
Sitoki.
Toka.
Abi, sitoki.
Nakumbuka joto la midomo yetu, sasa ni baridi tu, hakuna jibu.
Umenipiga, umenigusa.
Moyo wangu unavuja damu.
Nipige. Abi, nipige, nipige uniue, sitoki. Wangapi wamekufa kwa sababu ya mapenzi? Mimi sio kwanza. Sio kwanza niue. Umenifanya niachanishe ndoa ya Butua na Aisha. Alikuwa sijui chochote ambacho unakitaka.
Nakumbuka joto la midomo yetu, sasa ni baridi tu, hakuna jibu.
Wewe mimi sitoki.
Moyo wangu unavuja damu. Hot kiss, oh hot kiss, inaniuma.
Tafuta po skrini hapo guys. Tafuta po skrini. Kama wewe mwanaume unikana mimi sikufai kwenye live yangu shuka. Nenda kwenye live za wanaume ndio. Hapo unakaa wanawake tu ambao nikinisifia mimi Samboy. Kama uone mimi kama Samboy toka. Sio lazima. Nani ukanitumia kidole chekundu hiki? Tafuta po skrini. Alafu ninapo comment napeana nafasi wa dada. So na comment ninafuatana nashindwa kusoma comment. Kama huyu kasema wewe Samboy jamani.
Wewe tafuta hapo sikilini wewe. Yaani mapema asubuhi asubuhi unanipigia mimi kelele. Taputapu kwa nini usiende kutaputia nje huko?
Sasa wewe nini tena kuingia kwenye live za watu? Umekurupuka tu unaangalia kamera. Kwa nini usiangalie huko? Unanitishia watu.
Yaani wewe kweli umechanganyikiwa. Yaani wewe da umeija vibaya. Unapepe mimi niongee kirefu kimakonde, wewe unaongea kidawa, dawa niongee hivi. Dar es Salaam waongee hivi, wewe mbona unaongea kimakonde?
Nimwambia fikindu, Dar es Salaam fikindu.
Kwanza tuachane na hayo. Kwa hiyo unataka kuniambia mume wangu tukie jana usiku hajarudi?
Alafu ngoja kwanza kuna kidude hapa nielekezwe. Nikisema kama watu naongeongea ncho nakigusa. Cha kunyamaza. Nielekezo kimekaa kama ikia. Mjentos. Unasemaje?
Sasa hapa tumefika. Nipe sasa ile 100,000 yangu.
100,000? Mimi nilikwambia 10,000.
Unasema?
Nilikwambia 10,000, nilikwambia 10,000.
Ah, basi nitakuwa niongeza sifuri mbele. Nipe. Sasa hapa ndo napokaa. Unanyoosha moja kwa moja, unafika kwake.
Ndo kwake hapa.
Ndio, lakini najua siku nyingine ukitaka kurudi utapotea, maana njia nilizokupitisha zina uchochoro mingi. Utanitafuta basi. Wewe unanipa posho.
Ah, sawa.
Unasema?
Sawa.
Ah, nijua nimezingua.
Kwa hiyo mume wangu hajarudi tukie jana.
Sasa huyo mume wako nikimuona nani ndani? Mume wako nikikuoa wewe. Unikiniuliza mimi kuhusu mtu ambaye simfuatilii maisha yake sijui katokea wapi. Mimi ndo nikuulize wewe. Haya kwa faida yako tu kukusaidia. Mjamaa wako kuna siku nilikutana naye ndio likawa mara ya mwisho. Nilikutana mtaani na landa landa tu. Sijui kaenda wapi. Tangia hapo sijamuona tena mpaka leo.
Hana landa landa mtahani. Yaani analanda kama mbwa sio kuwa na nchunga. Yaani hapa na siku ya tatu hajarudi na wewe mwenyewe unajua. Alafu hivyo hivyo na wewe unanizingua. Siku hizi sikuelewi. Mara taputapu sikilini, mara taputapu sokoloni. Hiyo simu wewe huna hela mjini hapa, hiyo simu umepata wapi kama sio kuiba?
Mjini akili. Nyinyi mmekuja kama mama buzozo tunatumia akili. Ndio maana mpaka leo nikilala chini kwenye mavumbi kama maleo. Mimi hapa nimepata mtoto.
Huyo mtoto kama nilivyokuambia siku ile ndio kininunulia simu smartphone. Alafu usiseme tu smartphone Google Pixel hii. Oh, ndio simu hizi. Alafu mbona nikiangalia kamera ndio wote macho yako huku tu kunitishia watu.
Yaani wewe da umeje vibaya wewe. Na da wewe unajua ni umewa da wewe. Watakufanya vibaya, utakufa vibaya wewe. Utaweka ndondocha. Wewe mtoto wewe. Ingia da kwa akili. Mimi nakwambia.
Hayo matusi yangu uone hayo. Yaani mimi nitafanya vibaya Dar es Salaam. Ah, ushaanza kuniharibia mchongo hapa. Wakati nimeambiwa mwenzako na si refu kuna mtu nikinitumia treni. Mwingine nikisema natumia Simba, mwingine Yanga. Wewe unanitibulia mambo. Mimi hapa natoka. Naenda kwa mtu wangu, baadaye nitapanda tena live. Wewe baki tu. Alafu maugali yenu hayo matoke mimi sili. Sili ujinga siku hizi. Nitakula wenyewe sinisubiri. Guys, nashuka mara moja. Bye.
Ninavyojua mimi ni bado hamjaachana. Ili mpate kuachana mpaka upendo ufike mwisho. Mwanamke ni mtu mwenye maamuzi ya haraka sana, japokuwa siku zote huwa anaumia baada ya maamuzi yake. Najua Butua kuna sehemu umekosea, ila haina maana tulaumu kosa lililotokea.
Ni kweli nimemkosea sana mwanamke wangu, na nakiri, naona kabisa nafsi yangu inatambua makosa niliyoyafanya, japokuwa kwenye hili mimi sijamkosea, labda kwa sababu anahisi kupitia makosa ya zamani. Namhitaji na siwezi kumpa talaka licha ya yeye kunifukuza kwake. Nimekuwa nikiishi na mwanamke wangu, siwezi kuondoka kwake licha ya yeye kunifukuza. It's true, pale ni kwake. Ana upendo sana Aisha na mimi, ndio maana aliruhusu nikae kwake licha ya mimi kuwa mumewe.
Kwa kuwa kumpa talaka aliyosema, basi mwache apumzike. Najua atakutafuta, ila sio kwa sasa, kutokana na changamoto ulizompatia. Mwache apumzike kidogo. Mimi naamini anakupenda sana tu, licha changamoto zote zilizotokea pakati, ila mwache peke yake, atafanya maamuzi sahihi tu. Maamuzi bora ya mwanamke huyafanya akiwa peke yake. Hao ndo wanawake ambao wametoka sehemu ndogo ya sisi wanaume.
Kipenzi, karibu. Bila shaka umemfuata Butua eh? Yuko ndani amechoka.
Hapana, wala sijajia hilo. Naomba umwambie Butua arudi nyumbani.
Unasemaje? Yaani arudi nyumbani kwako? Sikiliza. Butua alikuwa wa kwako, lakini sasa hivi Butua ni mali yangu mimi. Unapata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwangu na kutamka maneno haya? Aha. Unadhani nakuchekea? Unataka kunipanda kichwani sasa, si ndio? Sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Naomba utoke.
Sawa. Uwe na siku njema.
Tena nisikuone tena kwenye macho yangu. Pumbafu. Maskini ya Mungu. Yaani binti watu wanateseka. Lakini mimi nafanya yote kwa ajili ya kupambania penzi langu na Abi. Sijui hata Butua mwenyewe alipo yuko wapi.
Mume wangu.
Hivi wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Nazungumza na wewe, unataka nini kwenye maisha yangu? Kwa nini umekuja kuharibu ndoa yangu? Aisha ndio furaha yangu.
Kwa hiyo unachojali ni furaha yako tu, si ndio? Wewe na mke wako, wewe na mke wako. Na kuhusu mimi, sikiliza nikwambie. Hii ni mwanzo. Nitakuwa na wewe cut to cut mpaka nihakikishe ninachokitaka kinatimia.
Hivi wewe umetumwa? Nazungumza na umetumwa?
Ndio, nimetumwa. Wewe vipi?
Umetumwa? Umetumwa na nani?
Unataka kujua? Moyo wangu. Moyo wangu mimi ndo unanituma nifanye kila ninachokifanya. Na hii yote ni kwa sababu ya kutafuta furaha na amani ya maisha yangu. Unanielewa Butua? Sikia. Sitokubali kushindwa mpaka mimi nitakapoibuka kuwa mshindi. Na kingine, sahau mimi kutokukufuatilia. Yaani nitakufuatilia, nitaenda na wewe bega kwa bega mpaka nitakapohakikisha umeachana na mke wako Aisha. Hiyo ndio furaha yangu mimi.
Nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Kwa hiyo Daisha, mbona unanilazimisha nikwambie kitu ambacho mimi sitaki kukwambia?
Nisikize Kiduchu, mimi ni kama mama yako kwa sababu ninakulea humu ndani kwangu. Hivi jifikirie, wazazi wote wakisikia kwamba wao umepata mimba kwangu mimi, watajisikiaje?
Wewe tena umekuja tena hapa?
Ndiyo, nimekuja tena.
Umefuata nini?
Kilichonileta hapa ni mwanao, na ndo sababu ya mimi kufika hapa, na sitoacha kuja hapa.
Oh, mwanangu ndo sababu. Okay, ila nakupa angalizo. Ole wako mwanangu aumie au apate kitu kibaya. Nimemaliza.
Nataka uniambie ukweli. Hiyo mimba ni ya nani? Bila hivyo utaondoka nyumbani kwangu.
Yaani sielewi ni kwa nini unanilazimisha niseme, afu mimi sitaki kabisa kusema hicho kitu. Aya, unataka nikwambie?
Niambie.
Mwenye huu ujauzito ni Butua. Si unataka nikwambie? Mwenye huu ujauzito ni Butua. Si umenifukuza? Na nguo zangu nitazirudia.
Busu la moto.